La kwanza ni washukuru wasimamizi, mkandarasi na timu yote kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa ambao mlikuwepo toka mara ya kwanza katika swala la kudesign. Niwashukuru kwa kazi nzuri ambayo imekwisha kufanyika. Niseme kama mkuu wa mkoa nimeridhishwa na hali ya ujenzi inayoendelea katika soko la Kariakoo. Nampongeza mkandarasi kwa kuwa mbele, yani kazi zake yuko mbele kwa siku kumi na ngapi? 15. Na tunatarajia kwamba akienda na kasi hii basi anao uwezo wa kumaliza kazi kabla ya muda. Nimefurahi pia kwamba kumetokea ubunifu. Idadi ya wafanyabiashara itaongezeka, ubunifu badala ya ile design kuna vitu vimeongezwa ambavyo hata mwenyekiti wa makamu mwenyekiti na wamachinga walioko hapo wamefurahi kwamba soko hili sasa linabadilika. Kwa pamoja tumpongeze Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anafuatilia kwa karibu sana swala la ujenzi wa soko la Kariakoo na kwamba fedha alizoidhinisha bilioni 28, lakini tulizokubaliana bilioni 26. Na hii niwahakikishie wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba Mheshimiwa Rais ameagiza kwanza kuendelea kuboresha mazingira mazuri ya biashara mko mlipo baada ya kupangwa. La pili, ameagiza kila halmashauri ije na mpango mkakati wa kujenga masoko ya kisasa yenye mazingira rafiki kwa wamachinga kila wilaya katika mkoa wa Dar es Salaam, ili si watu wote waje huko, tupate maeneo ya machinga mazuri Temeke, Ubungo, Kinondoni, Kigamboni. Kwa hiyo bado mpango wa kujenga masoko upo katika mkoa wa Dar es Salaam, na Mheshimiwa Rais ametuelekeza na tunaendelea kuangalia. Tayari design ya kujenga soko pale Jangwani imekamilika. Itakuwa ni soko ambalo kutakuwa na stendi umomo, tutapunguza magari kuingia humu ndani. Hapa Kariakoo ni sehemu salama. Tumefanya utafiti wa kutosha, timu za wataalamu zimekaa, na kinachosubiriwa ni Wizara ya Fedha, Wizara ya Ujenzi kukaa kwa pamoja kufanya sasa uamuzi lini tuanze. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba serikali iko pamoja na wafanyabiashara wote na hata hao wote ambao ni wahanga hapa, niwahakikishie, tuombe Mungu soko liwahi kukamilika, mtarudi na mtakaa kama mlivyokuwa awali, na wale wapya maeneo yataongezeka, tutawapangia maeneo mazuri, na soko hili tunataka kuliendesha kisasa kuliko ilivyokuwa zamani, kwa maana ya kudhibiti mapato. Ombi langu, tumefika hapa, tumeona namna ya kuingia na kutoka. Niendelee kuwashukuru kwa namna mnavyotoa ushirikiano wa wafanyabiashara katika hili barabara. Wapo wachache ambao hawaelewi. Kwa hiyo kuendelea kukaa barabarani na kuzuia magari kuingiza malighafi hapa katikati ya barabara itatuchelewesha. Kwa hiyo baada ya ziara yangu naamini kabisa hamtokaa katikati ya barabara ili magari yaingie na kutoka na kumpa mkandarasi uhuru wa kufanya kazi kama hivi ambavyo yuko mbele kwa siku 15. Kwa hiyo tukimrahisishia mazingira mazuri zaidi basi atawahi. Mimi naamini ni kampuni nzuri, imefanya kazi nyingi, na ninaamini kabisa kwamba soko hili litajengwa katika ubora ule unaotakiwa. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu na kwamba serikali baada ya hapa tunaenda maeneo mengine kutengeneza mazingira mazuri. Dar es Salaam ndiyo jiji la biashara. Kule ni Washington, Dodoma, hapa ndo New York. Hili ndo jiji la biashara. 70% ya mapato GDP ya Tanzania inatokana na Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi lazima tupambane kutengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji na biashara. Hapa soko likikamilika, watu wakarudi wakaongezeka, mapato ya serikali yataongezeka. Kama mnavyoona, awamu ya sita haijarudi nyuma katika mapato, kila mwezi mapato yanaongezeka. Piga makofi. Kwa hiyo kukamilika kwa soko hili, naamini kabisa tunaendelea kujenga mazingira mazuri ya biashara na mapato ya serikali. Hayo ndio maombi yangu.
Let it go, can't nobody go.